Jambo la kwanza, sio makombe matano tu ambayo tumechukua. Yanga ni timu ya karne kwa sasa hivi. Baada ukiacha National mwenye makombe 117 barani Afrika, anafuata Yanga na vikombe 90. Lakini ndani ya msimu huu Yanga tumeweka rekodi, ndio timu pekee duniani wenye vikombe vingi kuliko timu yoyote. Ya kwanza Yanga na vikombe 5, ya pili PSG na vikombe 4. Huo ni ubora wa klabu ya Yanga ambao ndani ya msimu huu. Na nimeona Afrika Kusini leo Kaizer Chiefs baada ya Yanga kumpiga bao 4 katika mechi ambayo ya Toyota Cup, Kaizer Chiefs tena amegoma kumwalika Yanga, ameenda kumuita ndugu yako Asante Kotoko kutoka Ghana.
Wameingia uoga.
Ndio tafsiri ya karaka. Sasa msimu huu ambao watu wamepigwa bao 4 na usajili ambao unakuja kutengeneza ndani ya Yanga, watu wamepata uoga. Je, mwakani kuna timu zitakuja kuingiza kuja uwanjani?
Wale wa mara tano wale unawapa salamu gani? Mara tano hajapata ushindi kwa Dar es Salaam Young Africans.
Wale wa mara tano, kitu ni kimoja tu ambacho wanatakiwa wapaswa wafahamu. Kipindi sisi tunaita La Liga kutoka Hispania kuja kutufundisha mfumo bora wa uendeshaji wa klabu, wao walikuwa wanauza jengo lao kwenda kwa Mia Masaki. Kipindi tunapata maarifa kujua jinsi gani klabu inataka iendeshwe, wao walikuwa wanazurura. Kwa tafsiri ya haraka, mimi naambia wao ambao walipiga mara tano hawajachelewa bado, muda wanao. Kama Mazembe na ubingwa wake mara 11 barani Afrika wanakuja Jangwani kujifunza. Leo hii nimepata taarifa Zamalek na ubora wao na ukubwa wao wanakuja Jangwani kujifunza. Wao hawajachelewa, wanatakiwa toke pale Msimbazi kuja Jangwani, ni hatua 11 wakapate mfumo. Bila hivyo tutafunga zaidi ya mara 10. Na mimi nataka tuambie hili akili zikae sawa, hawa watu wanapaswa wafungwe mara 10 mfululizo. Baada ya mara 10 ndo akili itakaa sawa. Sasa hivi ambao mara 5 bado, si unaona wanapumua?
Hawataki kabisa kupumua.
Hawapaswi kupumua. Na mimi nimeshangaa kuwakuta mashabiki wa klabu ya Simba bado wako mtaani. Wanapaswa waondoke katika ardhi hii, kwa sababu hii hewa ambayo anatakiwa wavute ni mabingwa tu peke yao ambao ni Yanga Sports Club.
Wako bize kumlaumu mwenyekiti.
Nani mwenyekiti gani?
Mwenyekiti wao.
Mangungu. Sikiliza. Na hiyo ndio tuambie, niwaambie ukweli. Anayepaswa kulaumiwa ni Mo.
Kwa nini mwalimu?
Mo mwaka jana, baada ya Simba mwaka jana kuwa na vikombe viwili, kombe cha Ngao Jamii na kombe la Muungano, wana Simba walipiga kelele, wengine walienda mpaka jela, tukaenda kuwatoa. Wakafika hatua wakasema huyu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Tayageni aondoke. Wakampigia magoti Mo akarudi. Na Mo akasema nasajili msimu huu. Kwa kikosi cha msimu huu kimesajiliwa na Mo. Umeelewa?
Kuelewa?
Chini ya Mo Dewji Simba wameondoka bila kikombe chochote.
Bora try again.
Ni bora Tiageni, bora na Mangungu ambao walikuwa na vikombe viwili. Leo mashabiki wa Simba wanamlaumu Mangungu. Wewe mtu jiulize. Walifanya uchaguzi wao. Kulikuwa kuna Kalua pamoja na Mangungu. Wana Simba wao walikuwa wanamtaka nani? Kalua. Mfumo wa Simba walikuwa wanamtaka nani? Mangungu. Wajiulize mashabiki wa Simba, kwa nini uchaguzi umeanza saa 4 asubuhi ikaja kesho yake saa 2 asubuhi, na waandishi wa habari wakuruhusiwa wakaja kumtangaza Mangungu? Kwa sababu gani? Mangungu alikuwa ametumwa na bosi wake.
Wewe za ndani hizo.
Ndio kweli. Mangungu anatangaza saa 2 asubuhi baada ya kupushani ya jana usiku saa 4 usiku wamemtangaza asubuhi. Kwa tafsiri ya haraka, Mangungu amewekwa, ambao na Simba kwa namtaka ni nani? Ni Kalua. Tafsiri ni nani aliyemweka Mangungu? Ni yule wa juu ambaye atakuwa muondo wadili na mtu ambaye wa juu ambao ndo waliofanya yote Mangungu kuwa nani? Kuwa mwenyekiti. Lakini
Aliyefanya hivyo nani?
si Mohamed.
Tajiri.
Ndio kweli. Ndio kweli. Kama walikuwa wanataka uchaguzi wa huru na haki, waandishi wa habari mngekuwepo vyumbani mngetangaza hivyo vitu. Kama walikuwa wanataka haki, maana yake kamera mngeona kula moja moja inahesabiwa. Mangungu amekuja kumetolewa kuna bahasha saa 2 asubuhi. Mwenyekiti wa Simba ni Mangungu.
Kwa mipango.
Kwa maana yake tajiri ndio alikuwa anamtaka nani? Mangungu. Kwa wa kwanza kudili nani ni nani? Ni wa juu, sio huyu. Lakini Mangungu mnamlamu kivipi?
Wanasema alitoa ahadi atamfunga Yanga na hajamfunga.
Sasa Mangungu anasajili. Yaani unamfunga Yanga kwa ahadi au unafunga Yanga kwa sajili bora?
Usajili bora.
Kwa maana yake ni nani amesajili ndani ya msimu kati ya Mangungu na Mo Dewji?
Tajiri.
Kwa nini usimlaumu tajiri na mama Mangungu? Hawezi kumfunga Yanga kwa slogan au kwa propaganda. Unatakiwa mfunge Yanga kwa wachezaji walikuwa bora.
Tajiri ameleta zile takataka zile za msimu huu.
Za ubaya ubwela zile.
Ndio. Mchezaji anaenka mpaka kwenye nywele umemleta katika timu yenu. Alafu unakuja kumlaumu Mangungu. Mangungu ndo amesajili. Labda wadini na tajiri wanadili na Mangungu. Mangungu ubaya wake ni upi? Ni kosa gani ambayo Mangungu aliyofanya?
Hajamfunga Yanga.
Sikiliza. Sio kumfunga Yanga. Alisababishwa Yanga au Simba simfunge Yanga, sio Mangungu. Huyu ambaye aliyesajili ndo amesababisha nini? Wasipate ushindi mbele ya Yanga. Ni nani ambaye amesajili? Umeniambia ni Mo. Kwa kulaumiwa ni Mo, sio Mangungu. Mangungu anaingia wapi? Hilo la kwanza. Kila pili, tuambie Mangungu ni kama nani? Kwa sababu kuna mkutano katika bodi ya wakurugenzi, Mangungu anaingia kama mjumbe tu. Kuna bosi wake ambaye ndo kila kitu mwenye hisa 51%. Hao unaona pia makelele yao. Hao wana hisa 49% kwa mujibu wa katiba yao. Mwenye hisa asilimia kubwa ndo mwenye nguvu, ndo huyo tajiri ndo mwenye nguvu.
Sasa
Lakini ili uone hao ambao wanapiga makelele wote akina Kisugu, sio akina Mzalamo, akina Mandala, kwa muulize kama anakadi tena wanachama.
Sasa unawashauri nini mashabiki wa Simba? Maana wapo kwenye njia panda hawaelewi.
Mashabiki wa Simba, tusitake kuamini kuwa Lage alikuwa sahihi kipindi kile alivyosema ni mataira mambumbumbu. Tusitake kuamini kitu kama hicho. Nyie mnatakiwa mdili na mtu ambaye amesababisha msajili, mdili na mtu ambaye anasema analipa mishahara. Huyu Mangungu alipi mishahara. Wa kwanza Simba na mashabiki wa Simba wote, kama una akili timamu za kuvukia barabara, unatakiwa udili na tajiri. Unataka udili na nani? Na tajiri ambaye ndo amesajili.
Sio mwenyekiti.
Wanamuogopa. Wanamuogopa.
Unamwogopea nini?
Ndio waulize wanamwogopea nini? Yeye amesajili, yeye amelipa mishahara yeye. Dege la mama limetolewa lile. Dege la mama limetolewa lile kwenda Afrika Kusini.
Lakini msimu huu ana mafanikio, wamefika shirikisho fainali ticha.
Sikiza, sikiza, sikiliza, sikiliza. Relax kwanza. Dege la mama limetolewa. Wa kwanza kuposti nani kati ya klabu na tajiri? Si ameanza tajiri, klabu ikaenda kukopi ile barua kwa tajiri. Kwa mwenye nguvu ni tajiri. Ya pili umezungumza mwaka huu ana mafanikio. Sikiza mdogo wangu. Inawezekana uelewi. Simba ametembea katika migongo ya maiti kwenye kombe la shirikisho. Shirikisho hakuna timu yoyote ambayo iko ni bora wala nguvu, ukiacha SBK tu ambaye amekuwa bingwa kwao Morocco. Tuambie katika timu za shirikisho ni timu gani ambayo mwaka huu itaenda kabingwa tofauti na huyu ambao Simba tumembeba mwaka huu? Ni nani tofauti hao?
Hakuna.
Tafsiri ya haraka, timu za shirikisho nyingi ziko ni maiti. Na ni ukweli tofauti kati ya tournament na ligi, mdogo wangu. Inawezekana hujui. Na kuna wapuuzi kwa nasema tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Sikiliza. Sikiliza. Ligi kuu NBC iko ni ngumu kuliko kombe la shirikisho.
Kivipi?
Swali zuri sana. Umeona Yanga Sports Club amekuwa bingwa wa NBC, lakini katika CAF Champions League ameenda mpaka hatua ya makundi katika group stage, si ndio? Simba amekuwa bingwa. Simba hajawa bingwa amela shirikisho akiwa amecheza fainali. Swali zuri unaniuliza kwa nini wanasema ligi kuu ni bora kuliko shirikisho? Simba kipindi Yanga ambaye anakuwa bingwa nchi hii anaenda shirikisho, Yanga anacheza fainali, anatawala shirikisho na anatawala na ndani. Simba ameenda katika kombe ambalo la maiti. Kombe hilo ambalo ameenda kombe la maiti, Simba ameshindwa kutawala ndani. Tafsiri ya kaka kule manake sio bora, kwa sababu kule unakutana katika magrupu au kukutana timu zote 16.
Lakini amemaliza wa pili.
Sikiliza, sio kumaliza wa pili. Sio kumaliza wa pili. Sio kumaliza wa pili. Umeona wale ndugu zako Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs alimpiga Simba bao 4 katika kombe la shirikisho. Uongo kweli?
Kweli.
Wakaenda katika ligi kuu ya kabingwa.
Ilikuwa klabu bingwa. Bingwa.
Kabingwa kampiga Simba bao 4. Kaenda kuna kabingwa International kapigwa bao 3 finali. Ligi ya kao ameshika nafasi ya 7. Tafsiri ya haraka manake ni tafsiri ya haraka. Ligi ya Afrika Kusini ngumu kuliko nini? Kwa sababu kule amekutana na Viande, amefika mpaka finali. Kwa sababu ligi kuu unakutana timu zote unashindwa kutoboa. Mfano mzuri ni Chelsea 2012 anakuwa bingwa wa UEFA Champions League. Anaenda ligi ya kwao anashika nafasi ya 10. Tofauti kati ya tournament na ligi ni vitu viwili. Ligi unakutana na timu zote ni Giant na timu Viande. Ukiweza kutoboa manake unakuwa bora. Lakini kwenye tournament unakutana na maiti wachache unaweza kufika finali. Ndio kama kilichomkuta Simba. Simba amekutana na maiti kwenye kombe la shirikisho. Amekuja ligi kuu amekutana na wanaume, Simba ameshindwa kutoboa.
Amekuja katika ngao ya jamii amekutana na wanaume, Simba ameshindwa kutoboa. Amekuja una CRDB amekutana na wanaume, Simba ameshindwa kutoboa. Kwa maana yake CRDB ngao ya jamii pamoja kombe la Muungano na NBC imekuwa ni gumu kuliko kombe la shirikisho ambao maiti nyingi zilikuwepo. Huko kuna shirikisho tournament, shindano ukutana viande maiti wachache, unaweza kupata nafasi ukaenda. Nataka nikuulize, sio jepesi. Wewe Stellenbosch kutana na Simba nusu finali ameshika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 4.
Nafasi ya 4. Kwani hajawa bingwa? Kwa sababu amekutana na timu za maiti shirikisho. Angekuwa kuna kabingwa angekuwa bingwa. Lakini jiulize, Al Masry ambayo robo finali ameshika nafasi ya ngapi ligi ya Misri? Si nafasi ya 6?
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu amekutana na maiti. Huku kukutana kwa kabingwa ni sasa na tanuru la moto. Ukipita unakuwa uko bora.
Sasa msimu ujao mnyama huko yupo, unamwona anaweza akafika stage gani kwa wachezaji waliokuwa nao?
Hawa wachezaji ambao amekuwa nao, na hii nasema ukweli, wakitoboa, kwa sababu watakuwa kwenye poti namba 2. Wakitoboa ile mechi ya kwanza akitoboa, akienda raundi ya pili, njoo makumbusho hapo ya milioni 10.
Ha?
Narudia tena, mwaka huu siwaone hata hatua ya kwanza preliminary kutoboa. Haiwezekani unabudo huko kutoboa, kuna kabingwa tofauti. Ahmed Ally amezungumza, alisema ukicheza group stage kabingwa barani Afrika ni sawa na bingwa wa CAF Champions League wa shirikisho. Alisema group stage ya kabingwa barani Afrika ukishiriki ni sawa na bingwa wa kombe la shirikisho. Anajua tafsiri ya ugumu ya kombe la kabingwa. Sasa unaenda kabingwa beki nani? Hamza. Unaenda kabingwa kipa nani? Kamara. Beki nani? Kapombe. Sikiliza, kabingwa kuna watu wameshindikana, AS Berkane wapo. Waambie kabingwa Yanga wapo, National wapo. Kabingwa unakutana na Mamelodi, watu wamechafukwa. Huu kabingwa sio masiala. Simba msimu huu hatua za mwanzo tu wanaisha wanaga mashindano.
Wanafanya usajili, tajiri kasema akachafukwa kwa mara nyingine.
Kama mwaka huu tajiri amechafuka, ameshika nafasi ya pili. Tajiri amechafuka, amepigwa mara 3 mfululizo na Yanga ndani ya msimu huu. Kama tajiri akichafuka tena atapigwa mara 5. Sikiliza. Inapaswa Mo akae pembeni, awachie timu yao.
Inapaswa
Inapaswa Mo amwachie mwenyekiti wa Simba aliyechaguliwa kura nyingi na wanachama, Mangungu, aendeshe klabu yake. Mo anamuingilia Mangungu, ndio mwenye timu yake wanachama. Leo hii Mangungu anapata lawama kwa sababu Mo amemuingilia. Mangungu aendeshe timu yake. Mo akae pembeni. Kama unaamini Mo ana fedha, ingetakiwa msimu huu angechukua kombe hata hiki. Ndio maana nikaambia katika nchi hii kuna Ghalib Said Mohamed GSM maandishi matatu. Kuna Bakhresa, alafu kuna Mo Dewji. Tajiri gani ambaye ametawala mpira wa Tanzania katika nchi hii?
GSM
Tunakubaliana kuwa GSM ndio tajiri namba 1 ndani ya nchi hii.
baba wa mpira.
Ni icon ya mpira wa Afrika. Ghalib Yanga inacheza imeenda Zanzibar, naye amekwenda. Huyo ndo ana uchungu na timu yake.
Mosi anakujaga
Muulize shirikisho kama alienda Zanzibar na aligoma. Akasema siendi kule kombe la shirikisho kwa Zanzibar. Huyo hana uchungu. GSM unamuona kabisa huyu mtu, huyu baba, huyu anataka kupambania mpira wa nchi hii. GSM analeta wachezaji ambao duniani wameshindikana wanaletwa. Huyu ndugu yetu anakota mizogo imeshindikana ndo analetwa na timu yake.
Isaka Boka,
Anapaa tembei, anapaa kama ndege akipita.
Chama Clatous,
Play Store ya dunia. Vikombe vitano amechukua ndani ya msimu huu.
Zouzoua Pacome Peodoh,
Mwenye ubongo mguuni Zidane wa Afrika.
Clement Mzize,
Didier Drogba. Leo hii Zamalek wanapiga hodi kila saa. Lens.
Khalidi Dr. Aucho,
Dokta mpira namba 6. Hotdos. Hatari.
Screen Protector GG,
Hajawahi kutoka. Kipa namba 1. Namba 1 ya Mali. Wachezaji milioni 1 duniani. Djigui Diarra anakuwa kipa namba 1 kutoka Tanzania kule klabu ya Yanga. Hachana huo bora Djigui Diarra.
Captain Baka,
Sajenti malizia.
Sergeant kabisa
Kamkaba yule mtoto yule anaitwa nani yule? Kale kateba kale kamekabwa mpaka baadaye nimeona anaomba maji. Anaomba maji. Hatari, juu anaenda chini unapajia nungu wewe. Zanzibar kuna vitu vitatu.
baharini huko.
Kuna bahari, kuna Dr. Hussein Mwinyi, afu kuna Baka.
Vitu wanavyovijimvunia.
Vitatu wanajivunia. Kuna Baka, Dr. Hussein Mwinyi, Pamoja na bahari. Baka ameogolea katika nungu katikati. Hapo
Duke Abuya.
Hatari midfield kudadadake.
Bwana, kipindi hiki sasa ligi zimesimama, watu wapo kwenye usajili. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, wajikite kwenye kufanya nini haswa?
Mashabiki wa Simba sasa hivi mkajikita kwenye kilimo na kilimo kinalipa, na tumesema tuhitaji hapa Dar es Salaam na Tanzania mashamba yako mengi. Nchi hii imebarikiwa kuwa na ardhi bora. Hapa Dar es Salaam mnavuta pumzi yetu, mnatuibia sisi mabingwa. Nendeni kwa kilimo mkalime ili mshibishe nchi hii. Lakini jambo kubwa nataka niwaambie serikali, na hii itawasaidia. Yanga amechukua vikombe vitano. Kuchukua vikombe vitano maana yake tumefungua minyororo ya uchumi ndani ya nchi hii. Wawekezaji watakuja, wageni watakuja. Ni muda mwafaka serikali wachukue vikombe vitano, wafungue banda maalum, wapate fedha za kigeni ili wageni waje kujifunza PSG, waambie ndio Yanga Sports Club imechukua vikombe vitano wajifunze.
Na kuna maonyesho ya Sabasaba sasa hivi.
Sio, unanielewa? Kwa nchi hii inanemeka, kwa Tanzania manake Yanga Sports Club itatengeneza uchumi na ajira nyingi kipindi hiki, kwa sababu watu watakuja na kujiuliza timu gani ya karne inachukua vikombe vitano, naambiwa Yanga Sports Club. Kwa serikali itapata fedha. Lakini baada ya kupata fedha maana yake tutalipa nini? Deni ya nchi hii trilioni 107 ambayo imesababishwa na mashabiki wa Simba.
Bwana.